Champion, champion, mimi ni champion, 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 au.
Mimi msichana wa leo, msichana mwenye upeo, msichana mwenye uwezo wa kuleta maendeleo. Hata kama nikikosa najua nitapata, najua ninaweza kufika, siwezi kushindwa. Hata kama kuna shida nitajaribu kuwika. Kesho yangu ni jukumu langu, maamuzi mazuri wajibu wangu. Nikikosa leo nitapata kesho, najifunza kwenye makosa yangu. Nina positive mind, najua ninachofanya. Nina positive choices, ni ngumu mikukwama. Najiamini, najithamini, najipenda, nisilinde ndoto zangu kwa nini? Sichoki kujaribu tena nielewe, siogopi kuianza safari mwenyewe. Najifunza kutafuta staki niletewe, jukumu la maisha yangu ni langu mwenyewe.
Mimi ni champion, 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 champion. Hey, mimi ni champion, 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 champion. Mimi ni champion.
Yap. Ebana, karibu sana katika mikono safi na salama kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ebana, na hii ni Moshi FM 90.7 na hii ni Tujibebe Show. Of course, leo tunaangalia ni kwa vipi tunaweza kuondoa vikwazo vya huduma ya afya ya uzazi kwa binti.
Well, the cheerleader herself Olga Machupa kwa fasi na mtoto mzuri wanakwambiaga kuna watoto wa kalio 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 kalio. Ehe, sasa huyu ni Eustace John. Funguka kupitia 0629907907 na fanya kugumiana nasi kwenye social media ambazo tunapatikana Moshi FM 90.7, hiyo ni Facebook, Moshi FM 1 pande za Instagram, pia katika mji wa YouTube tucheki kupitia Moshi FM Online.
From again on this one. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team.
Leo kitengo kinataka usemezane nasi. Hebu tuambie, huduma za afya ya uzazi ni rafiki kwa binti? Mwagika, alafu na sisi tutatisha na SMS yako later on.
Washikaji zetu hawa hapa, Juliana na Fatuma, wote ni bado machalii, yeah, wanataka kubonga na wewe. Let's go.
Fatuma shoga yangu vipi? Na hiyo mimba ina miezi mingapi?
Rafiki yangu, mbona yamenikuta? Sijui ujauzito una miezi mingapi. Naogopa mwenzako nitachekwa, maana hata hapa mtaani wameshaanza kuninyoshea vidole.
Bwana Fatuma rafiki yangu, achana na hayo mambo ya kuchekwa. Yaani nenda kituo cha afya ujue maendeleo ya ujauzito wako, na pia itakuepusha na athari zinazoweza kuepukika. Kama mama ni mwathirika, basi madaktari watakupa njia za kumkinga mtoto dhidi ya maambukizi ya ukimwi.
Asante shogangu Juliana kwa ushauri wako. Ngoja niende hospitali hima hima. We bodaboda wewe. We bodaboda Salomo.
Maamuzi ni mengi ninayoyaona, yaona nawaza nifanye nini, niwe nani, sijui naweza nini, sijui nifanye nini.
Oh, najua nimebarikiwa vipaji na kila kimoja kina ulipaji, nifanye bidii, hamna budi. Nawaza nawaza na kuwazua, nawaza nawaza na kuwazua.
Labda niwe daktari, labda niwe rubani, au niwe mwalimu.
Katika kujali sauti yako ikabidi tutii sheria bila shuruti kwa kuanguka mtaani kupita na wana, kwani na wao wanasemaje?
Kwa majina naitwa Shani. Kusema kweli sijawahi kukutana na changamoto yote ya uzazi, na kwangu ilikuwa ni nzuri, na Kifupi, ningeomba pia madaktari waendeleze kutoa huduma za uzazi wa mpango, kwa sababu kwanza zinaleta nyingi changamoto sana wakati wa wanafunzi pia mashuleni. Hii ni changamoto kubwa sana kwa sababu mimba za utotoni ni nyingi sana. Kwa hiyo wanavyotoa huduma au pia somo la kuzunguka pia mitaani kufanya njia ya uzazi ni nzuri sana, na itamjenga pia mtu baadaye, ina maana anataka kuzaa au anatamani kuwa na mtoto au anatamani kufanya njia ya uzazi wa mpango, anaelewa procedure zote, kwa nini nifanye hiki kitu kuliko kufanya kitu bila mwongozo.
Naitwa Mwanaisha Hassani, nakaa Pasua. Mimi nilienda hospitali, nilikuwa na mamangu. Alipewa huduma mbaya kwa sababu alifokewa kwa kuchelewa kwamba kliniki, yani vile, yani alifokewa mpaka yani mimi mwenyewe nikakasirika. Nikamwambia sio huduma nzuri nurse, ya kuwa ungemkaribisha kidogo angewahi, kwa sababu bado yani ndo anakaribia kwenye kujifungua. Kwa hiyo iliniumiza sana yani, afu madokta walikuwa wanadharau kwa sababu walikuwa ni mabinti kama saizi yangu. Kwa hiyo iliniuma yani da nilichukia hiyo siku so poa, yani nikamwambia tu, nikamwambia huduma nzuri ni kutoa kauli nzuri.
Naitwa Johnson, ni mwananchi mkazi wa Korongoni Moshi mjini. Huduma za uzazi zinaweza zikawa ni rafiki kwa asilimia kubwa, lakini pia inaweza siwe na urafiki kulingana na huduma yenyewe jinsi inavyotolewa. Kwa sababu mfano labda unaweza kukuta mtu ameelekea katika kituo cha afya kupata huduma, lakini kufika pale kuchelewa kusikilizwa, ikiwa mtu labda ndo anahitaji ile huduma kwa wakati sahihi. Mfano unakuta labda ni mjamzito, unakuta nesi au daktari anamwambia kwani kuna mtu alikutuma ubebe ujauzito? Au unakuta mwingine wakati wa kujifungua anapigwa makofi, mara anafinywa, sukuma, acha kujilegeza, vitu kama hivyo. So hii inakuwa sasa si huduma rafiki.
Kwa jina langu naitwa Deborah Eliena. Naweza nikazungumzia huduma mbaya za hospitali pindi ambapo mwanamke anapokwenda kujifungua ama mzazi anapokwenda kujifungua. Anapopokelewa pale mapokezi, anaweza akapokelewa vizuri. Anapokwenda kujifungua mtoto, hata kama anatamani kuja kujisukuma mwenyewe kwamba nesi, mtoto anatoka, unaweza kuta kule tayari washasaini kwamba huyu mtu ni wa kufanyiwa operation. Ni kweli madaktari wamesoma na inabidi sisi wengine pia tuwasikilize, lakini hata wao pia inabidi watusikilize na sisi.
Naitwa Saidi Ngoma, natokea Kiboroloni. Zipo changamoto kwa kusikia kwa wanaokwenda katika huduma hizo, kwa sababu pia nishakutana na sister yangu siku moja akawa analalamika mpaka ujauzito ukatoka na nini. Alifika hospitali katika kupokelewa akawa anakemewa sana, alafu yeye ni mtu mwepesi wa kupandisha hasira yani. Kwa ile kitu ikamsababishia mpaka mimba ikawa miscarriage, kwa hiyo ikawa serious.
Iko hivyo, Loud and Sound wana wametema nondo. Sasa tunapita na SMS yako kwenye hili. Tell us, huduma ya afya ya uzazi ni rafiki kwa binti? Meseji yako ni ya muhimu sana. Namuona ndugu yetu wa kuitwa Shoes Richard, yeye anasema show ya kibabe sana. Lakini pia Samuel Minjo ametisha sana katika ukurasa wetu wa Moshi FM 90.7. Bila kusahau James Kimaro, yeye anasema noma sana, bonge moja la show mjini. Baraka Martin yeye anasema tisha sana, lakini pia Hans Classic TZ umetisha pia katika ukurasa wetu wa Facebook Moshi FM 90.7.
E bana, dada Yuyu amefanya interview na Dr. Michael Wambura toka Jafari Hospital. Wana nini hawa hapa?
Msikilizaji wa Tujibebe Show, kwa siku ya leo nimefunga safari kufika maeneo fulani hivi ya Mjohoroni. Huku bana nimekuja kumfuata dokta anaitwa Dr. Michael kutoka hospitali ya Jafari, na kikubwa ambacho tutakuja kukizungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na vikwazo ambavyo anakutana navyo mabinti hasa wanapokwenda kupata huduma za uzazi katika vituo vya afya. Dokta atajitambulisha vizuri kwa yule ambaye atakuwa hajasikia utambulisho, nikikutambulisha angependa kufahamu kutoka kwako, unaitwa Dokta nani?
Mimi naitwa Dr. Michael Wambura, nafanya kazi Jafari. Ni polyclinic ipo mjini pale Moshi.
Asante sana dokta. Kwa siku ya leo tupo na mada ambayo tunazungumza kuhusiana na huduma za afya ya uzazi kwa mabinti. Kuna wale mabinti ambao wamepata ujauzito katika umri mdogo na wanaogopa au wanakuwa na hofu kwenda kwenye vituo vya afya. Hawa mnakuwa mnawasaidiaje?
Kwanza ningependa kusema kitu kimoja. Huwa shida kubwa ni elimu.
Kwa hiyo mtu akiwa na elimu ya kitu fulani anaweza akapata msaada kuhusu kitu hicho husika. Kwa hiyo watu wengi ambao tunasema hao ni wasichana wadogo wamepata ujauzito katika umri mdogo hawana elimu ya kutosha kuhusu afya ya uzazi. Kinachotokea, wengine wanachelewa kufuata zile huduma wakiwa ujauzito umeshafika mbali, wakifika mahospitali wanafokewa, wanaletewa hali ngumu, ndio hiyo wakifika mtaani wanalalamika, wanasema huduma za afya kwa wasichana ambao wadogo si nzuri, sio friendly sana. Lakini nadhani kitu kikubwa ambacho kinakosekana hapa ni elimu kwa jamii kuhusiana na afya ya uzazi.
Dokta, asante. Na hivi dokta, tunawezaje kupunguza sasa ama kuondoa kabisa hizi changamoto za kihuduma katika vituo vya afya? Maana baadhi ya wauguzi huwa wanatoa zile lugha ambazo mabinti wenyewe wanadai sio rafiki. Tumezungumza na mabinti wengine wameweza kutoa visa, kwa hiyo wanasema zile huduma baadhi ya wauguzi huwa wanatoa lugha ambazo sio rafiki kwa mabinti wasio na uelewa wa kutosha kuhusu afya ya uzazi, na mitazamo hii iondoke kwenye jamii yetu.
Asante sana. Sasa katika kila eneo la kazi kuna taratibu za kazi. Kwenye mambo ya hospitali huwa kwenye mafunzo kila mtu ambaye amefikia kutoa huduma ya afya anakuwa ameshafundishwa jinsi gani ya kumhudumia mgonjwa wa aina yoyote ile, na lugha ya kumhudumia mgonjwa na taratibu na maadili ya kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo pale mtu anapoamua kutoa huduma ambayo sio sahihi au sio friendly au sio rafiki kwa mgonjwa, hasa tunapoongelea wasichana ambao wameshika ujauzito au wamama ambao wanataka kujifungua au wanaofuatilia huduma za afya ya uzazi, anapopewa huduma mbaya, unakuta ni mtu binafsi, sio hospitali husika au sio taratibu za hiyo hospitali. Mtu anapokutendea kinyume na haki yako, ukifuatilia yule mtu atakapowajibishwa, watu wengine wanajifunza. Kwa hiyo huduma inaweza ikanyoka kwa taratibu hizo.
Asante sana dokta kwa majibu yako mazuri. Kiukweli binti na muuguzi au mtoa huduma ambaye anasikiliza kwa sasa hivi Tujibebe Show, kuna kitu atakuwa anakipata kutoka kwako. Na dokta, hebu tuzungumze vipi kuhusu mabinti ambao wako mashuleni na wengine unakuta wako manyumbani, wao wanakuwa wanatumia kinyemela zile njia za uzazi wa mpango pasipo ushauri wa daktari kwa sababu mbalimbali kama hivyo tumezungumza, wanaogopa wengine, nikienda hospitali wakiniona kituo cha afya, mama fulani akiniona atasema huyu binti naye ameshaanza. Umeona? Wewe una ushauri gani kwao?
Mtu anapochagua njia yoyote katika kutumia ni uamuzi wake amefikia, lakini tunashauri sana afike hospitali kuja kushauriwa. Japokuwa hizi natural methods ambazo zinaweza kutumia tu nyumbani mwenyewe bila kufuata ushauri wa daktari hazina tatizo lolote na wala hazina madhara yoyote. Kama ukiamua kutumia kinga sioni kama utapata madhara yoyote, au ukitumia kalenda sioni kama utapata madhara yoyote. Lakini shida kubwa inakuja pale mtu anapoamua kutumia hizi njia za artificial ambazo ni vidonge au sindano yoyote ile ambayo inaingiza kitu mwilini mwako kusudi kuzuia wewe kupata ujauzito au kubeba mimba. Sasa madhara yake ni kwamba kabla ya kupewa zile dawa au njia hiyo kutumia, tunakuwa tunakuchunguza kwanza tuone kama unaweza kuwa na shida yoyote kusudi njia tutakayotumia isije ikakuletea madhara. Unaweza ukatumia njia alafu ikaje ikakuletea madhara baadaye ambayo usije kujua kwamba yalisababishwa na wewe mwenyewe kutumia njia za uzazi wa mpango bila usahihi katika umri wa mapema huku. So nashauri sana elimu isambazwe kwa watu ambao wapo katika umri wa kupata watoto au umri wa sexual activity ipo kubwa, panga uzazi wao.
Asante dokta, yani nimepata kiswali kimoja hivi nikasema hapana, siwezi nikaondoka hapa sijakuuliza dokta. Umesema kwamba kuna zile njia, mfano labda matumizi ya condom, kama anaamua kutumia nyumbani si mbaya. Kuna wale vijana ambao ndo wanaanza kujiingiza kwenye masuala ya mahusiano, hana elimu yoyote kuhusiana na kutumia condom. Yeye ananunua dukani, anajua akishatumia toka pale dukani ni kuvaa chap chap gizani nini, alafu ajui mwisho wa siku imepasuka kule, au anaona hapana, huyu binti simwamini kabisa, mimi hapa nipige zangu mbili niunganishe tatu, umeona? Kwa sasa hao mnawasaidiaje? Hao ndo ambao tunatafuta suluhisho, tunawasaidiaje hao?
Kwa wale watu ambao wako labda chini ya miaka 18 na wazazi wao wanahisi wanashiriki au walimu wao wanahisi wanashiriki, ni vyema kuweka wazi swala hili, kwa sababu sio swala ambalo utamficha siku zote, ni swala ambalo atakuja kukutana nalo, na akikutana nalo bila ufahamu atalifakamia alafu litamletea shida. Kwa hiyo itasaidia sana kupunguza hilo swala ambalo umeniuliza hapo. Mtoto anakujaga na maswali, anataka majibu, lakini kuna maswali mengine haulizi, anakuja kupata majibu kwa marafiki zake. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi kuona mtoto yuko katika umri gani ambao unafaa kuambiwa kitu gani, kwa sababu hata mama kama anajifanya hajui au baba anajifanya hajui, anaelewa. Kwa hiyo ni swala tu la wazazi wenyewe kuwa tayari kuzungumza, kuanzisha hayo mazungumzo, kwa sababu ni ngumu mtoto kuanzisha mazungumzo hayo. Kwa hiyo mzazi awe tayari na asione aibu, asijisikie vibaya, kwa sababu kama nilivyosema, mtoto hata ukimficha atakuwa atajua kila kitu.
Okay, amazing sana. Time to go. Mimi sina ziada kutoka upande za Mjoroni, mimi na ishia zangu. See you.
Pongezi nyingi ni kwa Dr. Michael Ambura kwa kutoa elimu sahihi juu ya huduma na hivyo vikwazo mabinti wakabiliane navyo vipi. Hizo ni stori walizopiga na Yustasela John.
Kikuu zaidi, wewe ni mshikaji wetu wa nguvu. Kama una tatizo lolote linalohusu afya ya uzazi na uchumi, please tucheki kwa namba hizi hapa 0800753333, na pia fanya kuzifollow page za Tujibebe Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebeTZ. Time imekata kweli kweli. Ebana, mimi naitwa Yustasela John, nilikuwa naye Olga Machupa. Till next time, chewana ama nene.
From again on this one. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team, kiana kama team, kiana kama.